Yangu, hii ndiyo kiboko ya kuwaadabisha wezi wa majumbani, wa sehemu za biashara, sehemu za mashambani na kadhalika, ili mwizi anapokuwa amekuibia kitu chako apate matatizo makubwa yampelekee kukosa raha na amani na kurudisha kitu chako alichokuchukulia. Kamata njia hii ninayokufundisha. Kuna dawa hiyo unaiona iko kwenye bakuli, huo ni mchanganyiko. Kuna rogora, kuna mkumbukwa, kuna mkwimbi wa pamenda, na hii ni ngozi ya kakamsi. Changanya dawa hizi zote kwa pamoja, ziwe vizuri kabisa katika mchanganyiko mzuri. Nenda katika eneo ambalo unaamini kwamba mwizi alikanyaga eneo lile kwa ajili ya kufanya shughuli za kuiba mali hizo, basi utawasha mkaa wa kutosha, utachoma dawa hizi kwa manuizi kwamba yoyote aliyeiba akiwa ni mwanamke ima ni mwanaume, basi haja yangu mimi sitaki kumuua, isipokuwa atakachokipata kimpelekee kupata yakini ya kurudisha vitu vyangu na mali zangu. Ndugu yangu, haijawahi kutokea na sidhani kama kuna mtu alishawahi kufundisha dawa kama hii. Hata kama aliviuza vitu hivyo, basi atakwenda kuvichukua kwa namna yoyote anayojua. Kusudio ni kukurudishia vitu vyako na mali zako. Fanya ndugu yangu, hii ndiyo dawa, wala dawa si kuwachoma moto wezi. Hii ndiyo dawa ya kuadabisha kwamba anapata adabu na mali yako inakuwa yenye kurudi. Fanya ndugu yangu, insha Allah, Allah atafanya wepesi.